Ofisi ya Wakala wa Vipimo Mkoa wa Tanga imetoa elimu kwa wafanyabiashara wa gesi majumbani kuhusu matumizi sahihi ya vipimo kwa kuzingatia Sheria ya Vipimo sura namba 340 inayomtaka kila muuzaji wa gesi kuwa na mizani kwa ajili ya kuhakiki uzito sahihi wa bidhaa hiyo. Kaimu Meneja Wakala wa Vipimo Mkoa wa Tanga Julius Temba amesema lengo la semina hiyo ni kutokana na kushamiri kwa biashara ya gesi na jamii kubwa kujikita zaidi katika matumizi ya gesi badala ya mkaa.
Elimu hii ya leo ilikusudia kuelekeza wafanyabiashara hawa wa gesi juu ya matumizi ya mizani katika biashara zao za gesi, na wahimiza sasa kwamba wanapofanya biashara hii ya gesi na kumuuzia gesi mwananchi, wahakikishe kabisa mwananchi huyu anajiridhisha kwa kutumia mizani iliyopo kwenye eneo lake la biashara, huyu muuzaji, kuhakikisha kwamba mwananchi kabla ya kulipa hela yake kwa ajili ya kununua gesi, basi mtungi ule uwe umepimwa kwenye mizani na mwananchi ashuhudie huo upimaji, na anapoondoka pale awe na uhakika kwamba gesi aliyonunua inatimia. Inatimia kwa maana gani? Kwamba kama amenunua gesi kilo 6, basi awe kweli amepata gesi kilo 6 sawa na thamani ya pesa yake aliyoitoa.
Aidha, Temba amebainisha adhabu zitakazomkuta mfanyabiashara wa gesi atakapokiuka sheria ya vipimo.
Kwa mujibu wa sheria ya vipimo sura namba 340 pamoja na kanuni zake ikiwemo kanuni hii ya ufungashaji wa gesi, kila muuzaji wa gesi anatakiwa kuwa na mizani kwa ajili ya kuhakiki uzito, na ni kosa kisheria kutokuwa na mizani kwenye eneo la biashara ya gesi. Mizani ambayo itampa uhakika mwananchi ambaye ananunua gesi hiyo, lakini itampa uhakika huyu mfanyabiashara wa rejareja ambaye anapokea hiyo gesi kutoka kwa mzalishaji, kwa sababu sheria endapo atakutwa mfanyabiashara huyu wa rejareja na mitungi ambayo ni pungufu au hana mizani, sheria itachukua mkondo wake, ikiwa ni pamoja na adhabu za faini za kuanzia shilingi 100,000 mpaka milioni 20. Kwa hiyo unaweza ukaona adhabu ni kubwa, lakini tumeona sasa kabla ya kwenda huko au mtu hajafikia huko kwa kupewa adhabu, imetulazimu kuwapa elimu kwanza, na mwisho wa siku basi biashara ziweze kuendelea vizuri.
Wafanyabiashara waliohudhuria semina hiyo, mbali ya kushukuru Wakala wa Vipimo kwa elimu walioipata, wamesema watahakikisha wanazingatia sheria kwa biashara kwa matumizi sahihi ya vipimo kwa bidhaa zao.
Tunashukuru kwa kupata mwaliko wa watu wa vipimo na kuweza kuelimishana juu ya umuhimu wa vipimo na kuwa na mizani katika maeneo ya biashara na vile vile kuhakiki mitungi ya gesi pindi pale wateja wanapokuwa wanauziwa, wawe na uhakika na kile ambacho wananunua na wanachochukua baada ya kulipia hela yao.
Mafunzo haya ya elimu ya vipimo katika biashara ya gesi ni mazuri sana, na tunapenda kuwashukuru Wakala wa Vipimo Mkoa wa Tanga kwa kuandaa mafunzo haya, kwa sababu kwa kuandaa mafunzo haya tunapata elimu ambayo elimu hii Nyerere mwenyewe alisema katika kupinga vitu vitatu: ujinga, maradhi na umaskini. Ili kumkomboa mtu wa kawaida lazima umpatie elimu. So ili kumuondoa ujinga unampatia elimu. Elimu hii itamsaidia nini mteja? Ili kuweza kupata bidhaa kulingana na fedha walioitoa.
Wateja wangu ninawaambia wasiwe na wasiwasi, wataendelea kupata huduma nzuri. Na kwenye upande wa changamoto, namshukuru Mungu sijapata changamoto kubwa kwamba mtungi umepungua umekuwa vipi. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Mizani sina, ila kwa semina niliyoipata leo nitahakikisha nitafuatilia na nitapata mizani, nitawekea wateja wangu dukani kwao ili niweze kuwapa huduma ambayo iliyopo sahihi. Wao wanachukua kitu ambacho kinaeleweka, wasiwe na mashaka nacho.
Kwa mujibu wa Wakala wa Vipimo Mkoa wa Tanga, elimu hiyo itazifikia halmashauri zote 11 za Mkoa wa Tanga ili wafanyabiashara wa gesi majumbani waweze kuzingatia sheria ya vipimo kwa maslahi ya mlaji. Pamela Chaula, Tanga TV.